Ndio ile sanamu pale, mfano wake. Ilianza namna hii kwamba wale manabii wa uongo walikuwa wanatoa habari za uongo na kutabiri uongo na kila kitu. Kwa hiyo nabii Eliya alitaka kuwaleta hapa ili kuja kufanya mashindano ya Mungu wa uongo na Mungu wa kweli ni yupi, na mtu ambaye Mungu wa uongo atakayeonekana ndio auawe. Kwa hiyo alipowaleta hapa walitengeneza madhabahu, halafu Eliya akawaambia waanze wao kwanza kuweka maji, mawe sijui na hivi na kuchoma ng'ombe, moto utokee pale. Lakini Mungu wao hakushuka. Baada ya muda kupita, walipomaliza basi na yeye akawaambia waongeze maji zaidi, waongeze mawe zaidi, wa kila kitu, alafu akamwita Mungu wa mbinguni. Mungu akashuka kwa moto ukaramba yale mawe, kokoto, kila kitu. Na ndio maana huwa nawaambia nguvu ya upako ina uwezo wa kuramba mawe, kokoto. Ndio maana yake ya mfano huo. Na baadaye alichukua upanga wake akawaua manabii, fikiria 450 yeye peke yake. Aliwateremsha chini karibu na kijito Kishoni. Mto Kishoni ni ule pale unaopita una kijani. Baada ya hii barabara ya lami kuna aina ya kijani fulani inaenda namna hii, ile kule inakwenda kule, ule ndio mto Kishoni. Kwa hiyo katika materemko ya mlima Karmeli hadi mto Kishoni itakuwa ni mahali fulani hapa ndipo alipowaua baada ya kufanya hiyo show ya upako ya kiasi hicho. Historia hii ni kubwa kwetu kabisa kabisa. Kwa na sisi tunaita upako wa Nabii Eliya utushukie na nguvu hii ya Mungu ili tuweze kufanya kazi kwa mkono wenye nguvu, kuteketeza kila aina ya kazi za maadui za aina zote zinazojiinua kinyume cha nguvu hii ya upako. Tunaziteketeza katika mlima huu wa Karmeli ambapo Nabii Eliya aliteketeza kazi za manabii wa uongo 450. Nasi tunachukua nafasi hii kuteketeza kazi zote Tanzania na nchi zote zingine zinazozunguka Afrika na duniani ambazo ni kazi za shetani, kazi za miungu ya uongo. Tunaziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa Eliya ambaye sasa tulimtamka wakati wote, na hapa tumefika mahali alipofanyia hii kazi, akadhihirike kwetu, ambaye katika kizazi hiki tumemjua kama Mungu wa GeorDavie apigaye ngurumo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wako wakati huu, hata sisi kwetu jambo hili ni la kihistoria. Amen.
Amen.
Amen. Wakati wa baraka sana kwetu. Pia amesema kwamba anafahamu sehemu ambapo Daudi alimpiga Goliati. Niko curious, ningependa kuona sehemu kama hiyo. Eh? Yeah. Hata hapa hatukuja. Yeah. Leo ndio tumekuja.
Yaani alikuwa na mamlaka gani aweze kuwaita na kuwaua wakakubali?
Twende. Eh?
Yeye alikuwa na mamlaka kwa sababu ya nguvu ya
Nguvu ya Mungu. Yeah, yani ilikuwa ni challenge tu kwamba kama kweli Mungu wenu ni wa kweli, tukutane basi. Twendeni. Saa ya kwenda sasa. Kwanza barabara hii kimsingi inaonekana kama ndio barabara kihistoria ambayo ilikuwa inatumiwa na Mfalme Suleiman kupanda kwenye ikulu yake. Na yeye ni mtu ambaye anasifika kwa kuwa ni mtu aliyewahi kuwa na zile chariots, magari yale kama ya vita ya kizamani.
אני חושב שדחפת את זה למקום הלא נכון.
Mahali hapa unapoangalia hivi sasa katika eneo hili ni mahali ambapo katika hii ikulu ya Mfalme Suleiman kuna vitu vya ajabu ambavyo kihistoria vinaonekana. Ukiangalia moja kwa moja hapa ni mahali ambapo walikuwa wanakusanyia kila aina ya mazao ya mbegu mbalimbali za mazao kama mahindi na vitu vingine mbalimbali walivyokuwa wanalima. Ukiangalia vizuri zaidi utaona hizi ngazi zinavyoonekana za upande ule na upande huu zilitumika zote mbili ili kutupia mazao yaweze kujaa kwa mlingano. Badala ingekuwa upande mmoja yangejaa upande mmoja zaidi, kwa upande mwingine ungekuwa chini, wasingeweza kuufikia. Kwa hiyo walikuwa na akili sana, waliamua kuweka ikae pande mbili ili mwingine ajaze kwa huku na mwingine kule ili zilingane, na wakati wa kuchukua wanachukua hivyo hivyo pande zote. Upande ule wa miti ile inayoonekana kule ilikuwa pia ni sehemu ya ikulu ya Mfalme Suleiman. Kwa hiyo ni moja ya maeneo yake yote haya na eneo hili lote kwa ujumla ambalo tumepata historia yake. Sasa tunaendelea eneo lingine. Sasa yule mzee yuko kule.
Kubwa sana, ndio maana inaitwa
Walikuwa wanakaa milimani tu
si
ili aweze kuona maadui wakija sehemu mbalimbali.
And this is restored. The whole area in front.
3000 years old.
Good enough.
Hili miaka 3000 hili.
3000. Those are modern.
Those have just been made.
Yeah, just reconstruction.
Yeah.
You see an original, you see a reconstructed.
Jiwe hili hapa na hilo na lile pale lina umri wa miaka 3000. Kasoro yale mengine yanayoonekana vizuri zaidi, haya yamejengwa baadaye tu kama kutunza eneo, lakini hili lina umri wa miaka 3000. Na hili lilitumika kwa ajili ya kulishia farasi waliokuwa wanatumika kusukuma zile magari yale ya kijeshi yale ya magurudumu, chariots. Kwa hivyo, na pia kihistoria tumeelezwa kwamba jiwe hili jinsi lilivyotengenezwa ndio mfano halisi wa hori ya kulia ng'ombe, ambapo kiuhakika ndio inafanana na ile ambayo Yesu alilazwa. Mfano wake ni huu. Ni maeneo haya ambayo tunateremka hivi sasa, hatua 180 kuteremka chini na hatua kama 80 kupanda juu. Tunateremka hadi mahali ambapo maji, kulikuwa na chemchemi ya maji wakati wa Mfalme Suleiman. Tunafuata tunnel au nini ile ya kwenda ndani kwa ndani, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, ili tuweze kuona jinsi ilivyo. Yani hii kazi jinsi walivyojenga.
Mimi ni chini hivi, kuangalia chini.
Hapa ni Nazareth, ni mahali ambapo inasadikiwa kwamba malaika Gabrieli alimtokea Mariamu. Kulingana na kanisa la Orthodox, wanaamini kwamba sehemu hii ndipo malaika Gabrieli alimtokea Mariamu kumwambia kwamba utachukua mimba na utazaa mtoto. Wanasema kuna sababu zinazopelekea kwamba sehemu hii ndiyo sahihi. Hii ni kutokana na kisima kilicho upande huu. Inasadikiwa kwamba Mariamu alikuwa akichota maji, kwa hiyo alitokewa na malaika akaambiwa kwamba umejaa neema na hivi. Kwa hivyo sasa kisima hiki kiko mahali hapa. Hiki ndio kisima chenyewe ambacho kilikuwa hasa Mariamu alikuwa akichota maji na hivi, na ndipo malaika alipotokea eneo hili, kama unavyoona hata katika picha hii hapa iliyochorwa, ndio wanaonyesha mfano ya kwamba malaika Gabriel alimtokea akiwa anachota maji. Kwa hiyo kulingana na Orthodox inaonekana kisima chenyewe ndio hiki, kimekaa tangu wakati ule maji yake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huo ni ushahidi tosha ya kwamba eneo hili Mariam mama yake Yesu alitokewa, kuweza kuthibitisha ya kwamba mahali hapa ndipo walipotokewa kwamba atazaa mtoto na atamuita jina lake Yesu. Tumefika mahali hapa kuweza kuona na kuweza kuleta historia hii nchini Tanzania kwa wale ambao hawajaweza kufika mahali hapa. Yeah, Bethlehem, we took a group picture, not here. Nani amebaki?
Every breath I take, my soul is fixed on you. Feels so good to know I'm never on my own. Welcome to this life of mine. Have your way, Lord, I don't mind. So brand new and you're the why. I'm indebted to you now. Here's my life, I lay it down. I'll do anything, just show me how. You took my ups and downs and turned my life around.
Yesu Kristo angekuja mahali hapa na watu wakimfuata wengi, akaomba kupanda kwenye boat kama hii ili aweze kusimama juu kwenye ncha kama pale na kuzungumza na watu waliokaa kule chini. Ni mahali hapa hapa ambapo Yesu Kristo alipanda kwenye boti ya Petro, ambaye tunajua habari zake kuwa ni Petro, maana yake ni jiwe, yani imetokana na neno Petrak, lakini pia Kefas maana yake ni mwamba. Mahali hapa ndipo ambapo boti ya Petro iliweza kumvusha Yesu mpaka katikati hapa tulipo kilindini, bado inaendelea kuzunguka, inaendelea kuzunguka. And then ndipo alipomwambia Petro, tupa nyavu zako. Ndio hapa katika hii bahari. Kwa by the time tunazunguka hivi tutakuwa ndio tumefika around hii katikati yake. Alipomwambia tupa nyavu zako, akavua samaki wengi sana mpaka nyavu zikakatika. Ilikuwa ndio hapa. Kwa hiyo tumetimiza historia kubwa. Mahali hapa ndipo ambapo wanafunzi wa Yesu walidaiwa kodi ya Kaisari. Yesu akawaambia, nendeni baharini mkavue samaki mmoja, yule wa kwanza mtamkata katikati, mtatoa pesa mkalipe kodi. Ilikuwa ni bahari hii walipokuja kuvua yule samaki. Mara nyingi tu Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake kuzunguka ziwa hili kila sehemu. Milima ile kule tumeambiwa ni milima ya Golan, ambayo kwa kawaida huwa inaendelea mpaka kufika Yerusalemu. Ninakumbuka tulipokuwa na barabara ile ya kwenda Yerusalemu, ilikuwa inaonekana upande huu muda wote, itadumu kuonekana upande huu, ambayo ng'ambo inaenda nchi ya Jordan, ng'ambo inaenda nchi ya Jordan. Lakini mahali hapa pia Yesu Kristo alitembea juu ya maji na Petro. Ilikuwa ndo ziwa hili. Tunaposoma habari kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake watangulie, wakatangulia. Alafu wakawa kama hivyo, wakawa wanaangalia kule, wakaona mtu anakuja kama kivuli hivi.
Ilikuwa ndio hapo kama hivi ulivyokaa. Ilikuwa ndio kama hivi na ni bahari ndio hii hii. Then Yesu, Petro akasema, ni nani yule? Kama ni wewe Yesu niamuru nije. Yesu akamwambia ndio. Petro akanyanyuka akatumbukia kwenye maji akaanza kutembea. Alipoanza kuzama, Yesu akamshika mkono. Mahali hapa ndipo Yesu Kristo alipovuka na wanafunzi wake, alilala kwenye meli, kwenye mashua, boti kama hii. Halafu chombo kikaanza kupigwa maji na upepo, kikaanza kuingiza maji ndani. Baadaye wakamwamsha akamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia? Akasimama akanyosha mkono namna hii, akasema shwari kuu. In fact neno shwari kuu tunapolitumia chanzo chake leo ndio hapa kilipoanzia. Hapa ndio historia ya lile neno shwari kuu. Yesu alinyosha mkono akaiambia bahari shwari kuu, bahari ikatulia. Kwa hiyo sasa leo hii, dakika hii, tofauti na mwaka jana nilivyofanya, dakika hii nataka kutuliza kila dhoruba maishani mwako, kila aina ya dhoruba maishani mwako kwa imani iliyo ya ajabu. Na nitachukua nafasi hii sasa, mmoja mmoja atakuja mbele yangu na nitamwekea mkono. Pokea nguvu ya upako. Asante Yesu kwa upako. Asante Yesu kwa upako. Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Natuliza dhoruba zote maishani katika jina la Yesu Kristo. Natuliza dhoruba zote maishani katika jina la Yesu Kristo. Take it in Jesus name. Ndio. Take it in Jesus name. Asante Yesu. Katika jina la Yesu, shwari kuu, kila aina ya jambo ambalo limekuwa ni tatizo, ninaamuru ya kwamba shwari kuu iwe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana kwa kumgusa kila mmoja. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kumponya, kwa kumgusa na kumfungua na kumpa hatua moja zaidi. Reba baba shaba rabo rosa. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kumgusa. Receive katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Take it in Jesus name. Endelea kumshukuru Mungu. Asante Bwana. Reba baba shaba rabo rosa kosandria radidia. Reba baba shaba rosa. Asante Bwana kwa upako na nguvu yako mahali hapa. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa hamna kitu kitakachoinuka kinyume cha kila mmoja mahali hapa, kwa sababu wote tumekiri nguvu yako katika bahari hii ambapo umetuliza dhoruba mbalimbali za maisha ya maelfu ya watu waliokufuata katika nchi ya Israel. Nasi Bwana tulikujua hivyo kama Mungu wa Israel, na umetujalia kukujua leo kama Mungu wa GeorDavie apigaye ngurumo. Asante Yesu kwa kuwa umetuliza dhoruba zote ambazo zilikuwa zinazunguka katika maisha yetu. Umemgusa kila mtu, kila mmoja amepata kufunguliwa katika hatua mpya katika jina la Yesu Kristo.